Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Asante kwa kusubscribe BONGO One Media. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata habari za burudani, michezo, lakini pia na habari za udaku. Nikianza na habari za sports. Tukiendelea kujuza habari za kimataifa lakini pia na za kitaifa, niseme kwamba club Young African wanaendelea kujizatiti kwa kuwa na kikosi bora kwa msimu wa 2020-2021. Huyu anaitwa PRINCE OPOKU. PRINCE OPOKU ni nahodha msaidizi wa club ya MADEANA ya nchini GHANA. Msimu uliopita alifunga mabao 10 kwenye ligi hiyo kwa msimu wa 2019-2020. Narudia tena na tena, anaitwa PRINCE OPOKU. PRINCE OPOKU ni nahodha msaidizi wa klabu ya MADEANA ya nchini GHANA. Msimu uliopita alifunga mabao 10 kwenye ligi hiyo, nikimaanisha kwa msimu wa 2019-2020. Miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kujiunga na klabu ya Young African kwa msimu wa 2020-2021 ni mchezaji huyu ambaye ni nahodha msaidizi wa klabu ya MADEANA ya nchini GHANA, PRINCE OPOKU. Tukiangalia wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri zaidi kwenye klabu ya hiyo MADEANA, au niseme klabu ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye nchi ya GHANA, ni miongoni mwa wachezaji hao ambaye ni PRINCE OPOKU. Wengine ambao wanadaiwa kuingia kwenye rada za klabu ya Young African. So PRINCE OPOKU muda sio mrefu utaona kitambulisho rasmi ndani ya klabu ya Young African. Inaambiwa kwamba mchezaji huyu ameweza kusaini kwa kandarasi ya miaka miwili ndani ya klabu ya Young African kwa ajili ya msimu wa 2020-2021, lakini pia atasalia ndani ya klabu hiyo hadi mwaka 2022. Young African wanaendelea kusajili wachezaji wa kimataifa na tukiangalia wanaendelea kuziba pengo ambalo lilikuwepo mara baada ya mchezaji kutokea GHANA Bernard Morrison aliyesajiliwa kwa msimu uliopita msimu wa 2019-2020 kuondoka ndani ya klabu hiyo na kuelekea upande wa watani wa jadi, nikimaanisha Simba Sports Club. Nako aliweza kusaini kwa kandarasi ya miaka miwili ambako atasalia ndani ya klabu ya Simba Sports Club kwa mwaka 2020 hadi mwaka 2022. Sasa klabu ya Young African wanaendelea kuziba pengo lake, lakini pia na kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020-2021 kwa kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao watakuwa na nidhamu na wachezaji ambao hawataweza kusumbuana na kocha mpya ambaye atakuja muda sio mrefu mara baada ya aliyekuwa kocha wa mwanzo kutimuliwa ndani ya klabu hiyo aliyefahamika kwa jina la Luc Eymael. So muda sio mrefu tutaona klabu ya Young African wakipata kocha mpya ambaye ataweza kunoa kikosi hicho kwa msimu wa 2020-2021, lakini pia wenyewe wakiendelea kufanya usajili, kocha atakuta wachezaji tayari washakamilika. Yeye kilichobaki ni kuhakikisha anaandaa kikosi na kufanya vizuri zaidi kwa msimu ambao tunauanza, na muda sio mrefu ligi itaweza kuanza rasmi. So klabu ya Young African wanaendelea kufanya usajili mzuri wa wachezaji wa kimataifa lakini wenye nidhamu, lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Je, unazungumziaje usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African? Na klabu ya Young African waliweza kumchukua CEO wa Simba Senzo Mazingisa, mtu ambaye anaweza akahakikisha mifumo ya klabu inaenda sawa. Je, unahisi Senzo Mazingisa lakini pia na usajili unaendelea ndani ya klabu ya Young African utaweza kuwa tija kwa klabu hii kwa msimu huu wa 2020-2021? Dondosha maoni yako kwenye panda comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.